Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni mara nyingine tena tukutana katika darasa yetu ya kuendeleza vitabu vyetu vya fiqh hivi vya kufahamu swala, miongozo ya swala, miongozo ya swala, miongozo ya kutoa zaka na mengineyo katika mambo ya swala mbalimbali, swala za Idi, swala za jeneza. Inshallah usisahau kusubscribe, kushare, kucomment inshallah ili angalau darasa zetu zipate kuendelea na zipate kufika kwa urahisi. Tuko kwenye zaka, az-zakat tuliishia pale kwenye zaka. Arrukunu anasema az-zakat, zaka. Arrukunu thalithu, hii ni nguzo ya tatu, min arkani islam, katika nguzo za Uislamu. Al-khamsa, ambazo ni tano. Itau zaka, kutoa zaka, fayajibu ala almuslim, yajibu juu ya kila Muislamu maarifatu anwa'il amwali, kujua namna za mali allati na mali ambazo tajibu fiha zakat, ambazo zinawajibu kutoa zaka. Wa hiya dhahabu, na ni dhahabu, wal fedha, fedha, namu na nyama, wanyama. Wa hiya al-iblu, na wanyama hawa wenyewe ni ngamia, walbakaru, na ng'ombe, wala ghanamu, na mbuzi, wa hububu tuami, na tumba tumba vya chakula, watamru, na tende, wa zabibu, na zabibu, wa urudhu tijara, na bidhaa za biashara, wa urudhu tijara, na bidhaa za biashara, warikazu, na rikazu, wal mali, na mali. Wala tajibu zakatu fi dhahab, wala siwajibu zaka katika dhahabu, hata yamlika alshakhsu 12 junaiha, mpaka amiliki mtu 12 junaiha, junaiha 12 inkilizia za Kiingereza. Wala tajibu zakatu fil fidda, wala siwajibu zaka katika fedha, hata yamlika shakhsu mi'atan wa ishirina shilna, mpaka amiliki mtu ishirini na 120 shilingi inkilizia za Kiingereza. Ala kauli Sheikh al-Amin, juu ya kauli ya Sheikh al-Amin ibn Ali au Sheikh Amin ibn Ali yule aliyotunga kitabu kile, kitabu cha kwa Irshad al-Ikhwani kama sikosei hivi, sijui ilikuwa na udhu ambayo tulisoma kwenye darasa zilizopita hapo. Au 80 shilnan, au 80 shilni, shilingi inkilizia ya Kiingereza. Ala kauli sheikhin, juu ya kauli ya Sheikh Ali ibn Hamidi. Huyu kasema 80, huyu kasema mi'atan wa ishirina shilna. Sheikh kasema wal ikhtilafu rahmatun, na ikhtilafu kuhitilafiana na chuoni ni rehema. Wajibu fi dhahabi wal fidda, najibu katika dhahabu na fedha, an yukhrija shakhsu rubu'a ushuri, kutoa mtu robo ya kumi, ila fi rikazi, ila katika rikazi. Fayajibu an yukhrija shakhsu, inajibu kutoa mtu khamsa, kutoa khumsa, yani ile vifungu vitano, ile tano ile natoa ma wajadahu, aliyoipata aliyokipata alichokikuta yani. Wala tajibu zakatu, wala siwajibu zaka fi hububi tuami, katika tumba tumba ya chakula, hata yahsuda shakhsu khamsata awsuq, mpaka avune mtu pishi jazira tano pishi. Wa hiya 1600 ritili, na hizo ni ritili mia moja, elfu moja na 1600 ritili. Wa yukhriju shakhsu min hububi taami, na atatoa mtu katika tumba tumba ya chakula mwisho atatoa 10. Insukiyat bila muuna, ikiwa kama imenyeshezewa pasipokuwa na gharama. Wa insukiyat bi muuna, ikiwa kama imenyeshezewa na gharama, yukhriju nisfu al-ushuri, atatoa nusu ya kumi. Wal ushuru, na kumi kamili, min khamsati awsuqi, katika kutokana na pishi zile tano alati ambazo kwamba hiya 1600 ritili, ambayo ni 1600 ritili, mi'atun wa situna ritila, 160. Wa nisfu al-ushur, nusu ya kumi, thamanuna ritila, itatoa 80, itatoa ritili 80. Wajibu fi khamsi min al-ibli shatun, yajibu katika ngamia watano kutoa mbuzi mmoja. Fi ashri shatana, katika ngamia 10 kutoa mbuzi wawili. Wa fi khamsi ashara thalathi, na katika ngamia tano, ngamia 15 kutoa ngamia tatu, kutoa mbuzi watatu. Wa fi ishirina arba, na kufika ngamia 20 anatolea mbuzi wanne. Fi khamsi wa ishirina bintu makhadhi, katika ngamia 25 anatolewa bintu makhadhi, yani ngamia akifika unatolea mbuzi, yani so wenyewe unatoa mbuzi.
Wa hiya al-untha, na huyo ni untha, huyo bintu makhadhi ni kajike, min al-ibili, kangamia, idha tamma laha sanatun, atakapotimia mwaka mmoja. Wa fi siti wa thalathina bintu labun, na akifika 36 natoa bintu labun. Wa hiya al-untha, nayo ni untha, yani ni mwanamke, min al-ibili, wa ngamia, idha tamma laha sanatun, akitimia miaka 2, akiwa kama yani kwake yeye yule ngamia miaka 2 imetimia kwa yule ngamia. Wa fi sita wa arbaina hiqa, katika ngamia sitini na 46 watoa hiqa. Wa hiya al-untha min al-ibli, nayo ni jike la ngamia, idha tama laha thalathu sanawat, atakapotimia miaka 3. Wa fi ihda sitina jadha, katika 66, wa fi ihda sitina, 61 natoa jadha. Wa hiya al-untha, nayo ni jike, min al-ibli, ya ngamia, idha tama laha arba'u sinina, atakapotimia miaka 4. Wa fi sita wa sabina binta labuna, afika 76 toa binti wawili labuni. Wa fi ihda wa tisina hiqatani, katika 61 toa hiqa wawili. Wa fi miati ihda ishirina, na katika 121, ila miati, mpaka kwenye mia tisati wa ishirina tisina, ila miati wa tisati wa ishirina, na katika mia moja na katika 129 thalathu banati labuni, toa binti labuni watatu. Thumma baada bulughi al-ibli mi'atan wa thalathini, kisha baada ya kufikia ngamia 130, tajibu fi kulli arbaati arbaina, jibu kila 40, bintu labuni, utoa binti labuni. Fi kulli khamsina hiqa, na kila 50 utoa hiqa. Wayajibu fi thalathina min albaqari tabiu, na yajibu kwa ngamia aliyofika 30, ng'ombe aliyofika 30 kutoa tabiu. Wa huwa dhakaru min al-abqar, nayo ni mwanaume katika mang'ombe. Idha tama lahu sana, atakapofika atakapotimia yeye mwaka mmoja, atakapotimia kwake huyo ng'ombe mwaka mmoja. Wajibu fi arbaina min al-abqari musinna, inajibu katika ngamia 40 kutoa musinna. Wa hiya al-untha, nayo ni untha, min al-baqari, katika ng'ombe. Najibu ng'ombe akifika 40 kutoa musinna, na huyo ni huyo musinna. Wa hiya al-untha min al-baqari, ni ng'ombe ni bijike katika nkajike katika ng'ombe. Idha tama laha sanatani, atakapotimia hii miaka 2, yani miaka 2 itakapotimia kwa huyo ng'ombe. Kwa baada dhalika, kisha baada ya hapo, fa yajibu fi kulli 30 tabiu, yajibu kila 30 kutoa tabiu. Fi kulli 40 musinna, na kila 40 kutoa musinna. Wajibu fi 40 mazan au la, anajibu katika mbuzi 40 au kondoo, mazu lahu sanatani, kutoa mbuzi mwenye miaka 2, au laanu lahu sanatun, au mbuzi au kondoo ambao mwana mwaka mmoja. Fi mi'ati wahida wa ishirina mazan, na 121 kutoa mbuzi au kondoo mazani. Nasema mbuzi 20 maza, mbuzi au kondoo akifika 121 maza, toa mbuzi wawili. Kuli wahidi minhuma, kila mmoja katika hao sanatani, na miaka 2. Au laanani, au kondoo wawili. Kuli wahidi minhuma, kila mmoja katika hao sanatu, mwenye mwaka mmoja. Kondoo yeye anakuwa na miaka mmoja, mbuzi anakuwa miaka 2. Wa fi miataini wa wahidin, katika 101 mazan, mbuzi au lana au kondoo akifika hiyo thalathu amuzi, natoa mbuzi watatu. Likuli minhunna sanatani, kila mbuzi mmoja katika hao na miaka 2. Au thalathu dhiina, au kondoo watatu. Likuli wahidi minhunna sanatu, kila mmoja katika hao na mwaka mmoja. Thumma baada bulughihinna arba miatin, kisha baada ya kufikia 400, fi kulli mi'ati, kila moja maazu, toa mbuzi mmoja. Maazu lahu sanatun, mbuzi ambao ana miaka 2. Au laanu lahu sanatun, au kondoo yeye ana mwaka mmoja. Fi kulli mi'atin laani, kila 100 atoa kondoo laani lahu sanatu, kondoo ambao yeye ana mwaka mmoja. Au maazu lahu sanatani, au kondoo yeye au mbuzi ambao yeye ana miaka 2. Yuqawimu malu tijara, na huthaminisha mali ya biashara, akhira alhauli, mwisho wa mwaka, min yaumi badi tijara, kuanzia mwanzo wa kuanza biashara, bimashturi ya bihi, kwa ile ambacho kimenunuliwa kwacho, yani ile gharama ambayo imenunuliwa ile. Fa imbalagha nisaba, ikifika kiwango, zakahu, atoa zaka, wa zakatuna, zaka yake rubu ushuri, kutoa robo ya 10. Kazakati dhahabu, kama zaka ya dhahabu, alfu na fedha. Wa zakati na wana zaka ni 12. Zakatul mali, zaka mali, wa hiya allati, na ile ambayo kwamba qad taqaddamat, imetangulia.
Wanau thani na namna ya pili, zakatul fitri, zaka ya fitri. Wa hiya wajibatun, ni wajibu ala kulli muslim, kila muislamu, an nafsi, kutoa nafsi yake, wa an kulli man talzamu nafaqatuna, kumtolea kila yule ambaye kina lazima chakula chake kumlisha. Watajibu idiraki akhiri juzu, inajibu kwa kudiriki mwisho wa fungu min Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, wa awali juzu min Shawwal, na mwanzo wa fungu katika mwezi wa Shawwal. Wa hiya sa'un, na hiyo ni pishi, ankuli wahidin, kutolewa kila mmoja. Asaumu, funga. Asaumu, saumu wa wajibatul asaumu saumu arrabiu min arkani islam, hiyo ni nguzo ya nne katika nguzo ya Uislamu. Alkhamsa, ilikuwa tano. Asaumu saumu, fayajibu ala kulli mukallaf, yajibu kila mkalifu wa sheria, mutiki, mwenye kuweza, hisan, kwa dhahiri, kwa kuhisi, wa shara na kisheria. Saumun, saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi kulli yawm, kila mwaka. Falajibu saumu, wajibu saumu ala sabiji, mtoto mdogo, majununi, na mwendawazimu, liannao, kwamba wakao ghairu mukallafina, wasio wenye kukalifiwa na sheria. Wala yajibu saumu, wala wajibu saumu ala haidh, mwenye hedhi, nufasa, na mwenye nifasi, ili annahum, kwamba wawili hao la yatiqani, hawezi somo kufunga shar'an, kisheria. Wayalzamuhum alqada, lazimu kwa wao kulipa qadha baada tuhuri, baada ya kujitoharisha. Wala yajibu somo ala almumaridhi, wala yajibu somo juu ya mgonjwa, lianao, kwamba yeye la yutiqu somo hisan, hawezi kufunga kwa kuhisi, yani kwa hisia. Wayushtaru, na shurutiwa lisihati somo, kusha somo, niyatu, nia, kullu ya kila siku. Almuradu bilailati, na makusudia usiku, ghurubu shamsi, kuzama jua, ila tulua alfajiri, mpaka kuchomoza alfajiri. Walafu nia, na tamko la nia ni kusema nawaitu sauma ghadin an adai faradhi Ramadhani, kusema hivyo na nanuia kutekeleza yani faradhi ya Ramadhani hadhi sana, katika mwaka huu, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali kwa ametukuka, imanan, kwa kuamini, wa ihtisaban, na kujitolea, liwajihi llahi lkarim, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa tukufu, azza wa jalla, azza wa jalla. Wa min shuruti somi, na katika sharti ya somo, tarkul muftirati, ni kuacha yenye kufunguza, kuliha yote, min tuluu alfajiri, kuanzia kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua. Fa min almuftirati, miongoni mwa yenye kufunguza, alistiqa'u, ni kujitapisha, wa inzalu manii, na kushusha manii, almubashara, kwa kuvaana na mwanamke, wa usulu aini, na kufika dhati kitu, mimanfadhi, kwenye kwa kutoka kwenye, yani kupitia kwenye tundu, yani mafutuzi yenye kufunguliwa, ila jaufi, mpaka ndani. Ama mas'alatul huquni, ama mas'ala ya dawa, bil ibrati, kwa sindano, fafiha khilafu, ndani yake mna khilafu, baina ulamai zamanina, kati ya wanachuoni zama zetu. Wal ihtiyatu, na kuepukana na shaka, yani kuondoka na shaka, tarku, ni kuacha kabisa. Wabaki almuftirati, na baki yenye kufunguza, almadhkurun, imetajwa fi mabsutat, katika vitabu vilivyokunjuliwa maneno. Inshallah tuishie hapo, tuje kuendelea darasa inayofuatilia inshallah. Usahau kusubscribe, kushare, kucomment ili angalau darasa zetu ziwe ni rahisi kukukuta inshallah, ili angalau sisi tupate kuendelea vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.